Nanyi karibu katika mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania vijana umri chini ya miaka 20. Ni usiku mkubwa, wanakutana hapa Azam Football Club Under 20 dhidi ya Ihefu Under 20. Wakatoa 2009, kukawa na gap la takriban miaka mitatu mpaka 2012 wakatoa taji la tatu, mabingwa wa kwanza baada ya kutambulishwa ligi ya vijana. Timu zote mbili tayari zipo uwanjani,
Kuna namna ambavyo inahitajika kuwa na discipline ya kuheshimu Azam FC ambao wamekuwa wakifanya vyema. Simba akikiuma hapa na Kagera Sugar wakiondoka kwa bila kufungana. Kama alama tatu zitapatikana kwa Azam FC ama Ihefu, yeye ndo ambaye anaweza kuamua kuwa nafasi ya kwanza na kuwapisha wale ambao wametoka kucheza hivi sasa.
yupo tayari na karibu sana katika mtanange huu wa ligi kuu ya soka ya vijana umri chini ya miaka 20.
Na vijana ambao unaona hapa ambao wameanza siku ya leo, tumezungumza hapa Mwakalobo wakati anakuzungumzia lineup.
Jamali Saleh Ali, fundi huyo, ameiseti nzuri, nafasi kwa vijana wa Azam, poteza ile, lakini imekuwa ngumu mbele ya Himili Omar. Amebaki chini Himili Omar. Kibeku ingiza cross ile, cheza ida moja nzuri mno, inakuwa ni goal kick. Hey. Cyprian Tobias Kachwele katika safu ya ulinzi pale, na ingizwa nyingine tena, weka kule, inakuwa ni goal kick. Oh, hey. Mpira ni utafute wapi engo yake ili ni uelekeze. Jaribio zuri sana wanalifanya vijana wa Azam.
Faida ambayo hadi sasa Azam wameipata ni kuhakikisha kwanza wanaumiliki mpira. Ndio hicho ambacho wanakifanya. Ukimiliki mpira unapata nafasi ya kutafakuri kipi ambacho unatakiwa ufanye na kuwashinikiza wapinzani waweze kutenda makosa. Anamwangalia mlinda mlango yuko sehemu gani.
Chande, yes, Chande ni yeye, ameweka pembeni kwa Kachwele, ingiza ndani ya box, nafasi kwa vijana wa Azam. Alma Nusura,
Na ni jaribio zuri, tumetoka kumzungumzia hapa Kachwele. Miongoni mwa wachezaji wengi ambao wako Azam ni wachezaji ambao wanajuana sana. Katika nafasi nzuri ambayo Kachwele aliwekewa, bila shaka ni forward ambaye ana uwezo wa kumchukua, uwezo wa kuangalia nafasi iko wapi. Alimchukua hapo beki huyu wa Ihefu na kuangalia sehemu gani sahihi ambayo angeweza kuweka mpira. Makosa tu madogo madogo.
pasi imefika kwa Mlengwa, naingia Chande kwenye box, Chande amesevu mlinda lango Grayson Michael Mpangala, kawachukua, amekubali, somo limeeleweka, bado nayo Azam, ingiza cross ya chini chini, nafasi lao, what an attempt! Anahisi ilikuwa nafasi nzuri sana kwake, aliingiza Chande akaicheza mlinda lango Mpangala, lakini nikaletwa tena namna ambavyo ilikuwa connected, ni amazing sana.
Na kwa uwezo ambao anauonyesha hapa,
Haya, Jamali Saleh Ali ingiza mpira ndani ule, bado bundi mbaya na watafuta EF. Oh, hey, achia mkwaju ule, ni goal kick. Hataki mambo yawe mengi,
naam, kwa aina ya mchezo ambao wanaocheza hapa ni kutafuta alama tatu za mapema tu. Kila ambacho wamekiona kwenye kundi lao, wameona timu ya kwanza ambayo tayari ishamaliza mchezo wao,
shughuli ni ngumu, kiatu kimesumbua mapema mno. Alifinya hapa, alikuwa ni move ambayo alitengeneza Jamali Saleh Ali akimwekea Chande ambaye naye aliattempt mpira ambao ulikwenda kumsumbua Mpangala, ukaenda na kugonga mtambaa panya. Yupo hapa George Steven Chande, mapafu ya mbwa, anaamua afanye nini ndani ya box. Hey. Kwa hiyo anapomtazama sasa hivi pale Baruku mjini anaona raha. Cheki move hii aliifanya Chande, kosi fulani hivi ataka kuitoa, lakini mahesabu yake tu hakukaa vema kuwa rafiki na wale waliokuwa wanangoja kuumalizia mpira. Kachwele fanikiwa kupora mpira ule. Kachwele ni yeye na Jamali Jaku. Mungu ameokoa tu, hata mwenyewe alikuwa haelewi. Alichagua kupiga mpira ule Jamali Saleh Ali, alichungulia engo ya juu kule.
lakini kwa discipline kwenye eneo la mwisho la ulinzi.
Nafasi nyingine Azam anaitengeneza cha mkwaju wa moja kwa moja, lakini anaikamata ile Grayson Michael Mpangala. Imefika kwa David Crispin Chiwalanga, ameachia kwa Jamali Saleh Ali. Jamali Saleh
Jamal alijitahidi kuangalia namna ambavyo anaweza kulifikia lango, alichekecha kwanza, ya pili, ya tatu akaamua kupiga. Huyu ni mchezaji ambaye ametoka kule visiwani Zanzibar, lakini kwa sasa anakipiga ama kudumu kwenye kikosi cha Azam FC.
Ana uwezo mkubwa. Huyu ni kiungo wa kati, kiungo mshambuliaji,
Mwani kamchakaza tayari, mtu achia mkwaju ile William Tobias Mwani. Piga mkwaju ule na ukamata Grayson. Jamali Saleh Ali, pasi ya mafanikio kwa Cyprian Tobias Kachwele. Line one yuko macho.
lakini haikuwa katika eneo salama kwa Azam FC kwa sababu tayari Kachwele alikuwa katika eneo la kuotea na mwamuzi ama line one akaweka kibendera juu.
Mpira umeupoka ule kwa kwenye umiliki wa vijana Azam. Iko wapi njia? Meiweka kwenye njia kwa uzuri sana, kipa ametoka. Hakuna kipa la kule kaplo. Ipo kambani. Mahesabu makali ya kisayansi. Hatimaye lilikuwa ni suala la muda tu. Cyprian Tobias Kachwele amethibitisha ubora wake, kile alikifanya under 17 akaaminika na muda ukafika kuingia under 20. Kikosi cha kwanza hapo wote Kev alishajua ameondoka langoni Grayson Mpangala. Yalikuwa ni mahesabu yake tu kupenyeza mpira katikati ya walinzi wanne ukafika kwenye neti. What a goal!
Ilikuwa ni swala la muda tu kwa Kachwele. Uwezo wake, umahiri wake, amepiga bao hapa la kitajiri, bao la uwezo wa juu, bao ambalo bila shaka kama sio mchezaji ambaye una uwezo, una skills, hauwezi kufungwa. Kulikuwa kuna wachezaji wawili kama sio watatu, ukiacha mlinda mlango ambaye alienda kukabiliana na Kachwele, lakini Kachwele akasema hapana.
Aingizwa cross moja ndefu sana, amesukumwa mlinda lango wa Miss Yasin Athman. Amefika ndani ya box, nafasi ni ya kwao sasa. Lielekeza eneo sahihi, lakini vipimo tu vilizidi.
Ilipigwa pasi ile ambayo walicheza kwa kichwa, lakini vipimo, ile curving yake, mahesabu yake yalikataa. Hapo ndo unapoona mahesabu na akili ambayo ilitumia,
Jamali Saleh ameni, huyu ni Kibeku, ingiza cross Kibeku. Hii megonga mtambaa wa panya na wanakuwa salama. Ihefu aliingiza ile Ashraf Shabani Kibeku akajitwisha Christian Tobias Kachwele, lakini kuzaa matunda.
na kwa namna ambavyo Kachwele anajua kujiposition, kumepigwa foul ambayo
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika namna hiyo, mchezo wa ligi kuu ya vijana umri chini ya miaka 20. Free kick hiyo anaiagiza ndani ya box, Mwani kosa nafasi ile. Mwavi ameiweka kwenye njia, nafasi hii kwa Ihefu, achia mkwaju ule na kataa. Oh, kile kimo cha Hamisi Yasin Athman kinawalipa Azam na kuwaweka salama na kwenda kupewa tano. Vinginevyo ilikuwa ni jaribio gumu sana alifanya Godi William, ilikuwa ni challenge ya hatari mno.
hakika kitu ambacho anakifanya Ihefu hapa ilikuwa kwenye nafasi nzuri, na sababu ambazo wamezifanya Ihefu ndio zile ambazo zinaleta faida hapa. Walianza kwanza na Himid Omar ambaye alikuwa kwenye safu ya ulinzi kuhakikisha Azam hawaleti hatari katika safu yao ya mwisho ya ulinzi.
Mimi ni mwamuzi, wewe ni mchezaji. Play the ball. Napelekwa ndani ya box ile, lakini anaicheza Azam. Bado kazi ipo, leta shuti za chini chini na wakaa vizuri Azam. Anarudi tena Meunasa Msabula Swetu Fundikila, unaweza ukamuita Gendes. Hey. Agaga pale mwamuzi. Michezo wa foul kwa Godi William. Shughuli kwa hapa kwenda kufika, lakini alikuwa amekwenda kumtinga, hajamkanyaga hajafanya nini, lakini namna ambavyo pia analalamika, unaweza ukaogopa, unaweza ukahisi alipelekewa zile 6 pengine akakanyagwa. Kadi ya njano hiyo kwa Ali Hassan Ali, yeye tu ndo kapewa kadi pamoja na kuitwa wengi pale. Ndiye sasa wewe chukua hii, kawaambie na wenzako unatakiwa kuwa na discipline. Mpira kwenye umiliki wa Azam, ajaribu kufanya kila anachoweza. Chande ameswitch upande sasa hivi, alikuwa kulia mwanzo, sasa hivi kulia. Mwamuzi anasema hapana, no penalty, tuondoke, umechezwa mpira pale. Hey.
Ismail Omar Ali sasa anataka kutoa cross, kubabulizia, kufunga ama vipi?
Wao wanahisi kama wameonewa, kwa hiyo ni hasira, unaweza kusema hivyo, lakini mwamuzi anaendeleza kutuliza ile pressure ya mchezo, kwa sababu mpira ni mchezo wa kiungwana. Alishuka miguuni.
Ulichezwa mpira hapa katika hii replay. Huyu ni Mkonga ameachia pasi ile tayari, ametengewa Ashraf Shaabani Kibeku ndani ya box, taka kutoa pasi rahisi, lakini kumbe walikuwa serious vijana haya. Mohamed Haji Mkonga, nafasi kwa Kachwele, kibendera kilikuwa juu bila shaka. Kachwele ashajua nimepata dodo kwenye mlimao,
Bado Azam FC wanajitafuta. Ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo mpira ulibabatizwa ule, wakajikuta wameenda kwa Kachwele moja kwa moja.
na kitu kimepungua, wanashambuliwa sana. Haya, Kachwele, Cyprian Tobias ameiseti, achia mkwaju ule, vipimo vimegoma kutoa nje mpira, vipimo vilikataa vya Clement Richard Kabela hapo.
Na ni kweli ilikuwa ni jaribio la marejesho, kile ambacho alikifanya Ihefu. Azam FC wamekuja kuwajibu, lakini vipimo tu ndo ambavyo vilishindikana. Lakini pia kulikuwa kuna namna nyingine ya mchezaji mwingine kuwahi, hakujua mahesabu ya mwenzake.
Oh, hey. Ehe. Huyu ni staff wa Azam FC huku yupo hapa anafuatilia vijana wao wanafanya nini. Tunga huyo meneja masoko yupo kwenye umiliki, natumia na hiyo fursa pia kuruhusu wachezaji wenzake wapumzike. Kaika zikuwa dogo, hii ilikuwa ni pambana pambana kutafuta mpira, wamechunana hivi, lakini kadi iko mkononi, imetafsiri kwa namna ambavyo aliingia. Chande analitafuta box, Chande ameachiwa wazi ule Chande, second ball ile inachezwa tena na Nainasa mlinda lango, mchezaji wa kuhakikisha mpira wa pili aliachia Chande hii, lakini alichelewa kufika na ilitafsiriwa kuwa ni offside. Hata hivyo,
Naam,
Ashraf Shabani Kibeku chia mkwaju wa mbali ule, oh! Mpira mrefu umeingizwa ndani ya box, kipa katoka bwana, bado anapambana na ndiye ameupanchi, usogee mbele. Oho, makosa ni fursa kipekee kwa oh. Ehe, mwana wa mai
unaweza kasema ni pressure ambayo ipo kwao, ndio maana wanashindwa kuwa na ule utulivu. Ilikuwa ni nafasi nzuri, angalia ambavyo walichanganya kwenye safu ya ulinzi ya Azam FC. Unaweza kusema ni bahati ya mtende, ila ile pressure.
wanaanzisha safari ya Azam, nafasi nyingine kwao, press mpira ule, lakini nakwenda alichotwa mzima mzima, akamwambia kaa hapo. Kibeku akakaa pa, jaribu kutafuta njia na imeonekana. Je, itakuwa na manufaa? James Kibe ingiza cross ile, oh, Mwavi kaokoa badala ya kufunga, leta nyingine ile, oh my God, Mungu awape nini hawa Ihefu? Pengine wangeweza kupata chochote, lakini inakuwa ni ngumu. Aliokoa hapa, ikaletwa nyingine ya makadirio tu kwamba kipa katoka, lakini vipimo vilizidi mno na kipa aliigusa.
Hamis Yasin la Azam FC, kocha Badru yuko hapo kuhakikisha kuwa vijana wanakuwa sawa pamoja na mtu wa analysis katika benchi la ufundi kuhakikisha kile ambacho wachezaji wanakifanya.
Pambana. Dakika 90 zinakamilika, alama tatu zinabaki kibindoni kwa Azam FC, mchezo wa kwanza msimu huu. Wanaanza na gia nzuri, lakini inakuwa ni wakati mbaya kwa Ihefu.
Matokeo inaonekana michezo migumu, kundi hili ni gumu ukilinganisha na makundi ambayo yameanza kucheza tangu jana ambako under 20 ilianza.
Azam TV, burudani kwa wote.